السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أخباركم؟ بخير؟
الحمد لله، نشكر الله.
الحمد لله على كل حال.
والشيخ.
شكرا. Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na umati wake, wapenzi wa ilmu, Allah tujalie tuwe wapenzi wa ilmu na matendo mema yanayofuatana na ilmu. Allah tujalie kumaliza uhai wetu hapa kwa kupiga vita ujinga na tabia mbaya. Allah tujalie tuwe katika wale aliochagua na aliyopanga kuingiza katika rehema zake pepo yake tabaraka wa taala. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin alladhi ursila liyutammima makarima al-akhlaq. Salatan wa salaman alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa sahabatihi al-kiram al-mujahidin al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ad-din, amma ba'd. Baada ya kumlani shetani alifukuzwa katika rehema za Allah, na tukianzia jina lake litakatifu Allah tabaraka wa taala, mwenye rahma na mwenye kurehemu. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala jalla jalal, Bwana na mlezi mwendesha maisha ya viumbe vyote. Tunazidi kumshukuru na kumhimidi Allah tabaraka wa taala kutujalia kuwa Waislamu. Tunamwomba tuzidishie ilmu na imani, tuwe waumini na kila mara tupande daraja mbalimbali zitakazotufikisha kwenye wapenzi wake watakaoingia peponi kwa radhi zake. Allahumma amin. Rehema na amani zimwendee kiongozi wetu mpenzi wetu Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu iliyotakaswa na Allah tabaraka wa taala, na vile vile kwa masahaba wake wapendwa mashujaa waliopigania dini hii kwa nafsi zao na mali zao na familia zao. Hawakuipatia dunia nafasi katika maisha yao, bali ilikuwa wao wanataka waende peponi, waende peponi. Na wengi walifaulu kwa nia zao njema na matendo mazuri mema. Allah akawaridhia duniani, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah akawaridhia, aliwaridhia hapa ardhini, na pia wao wakamridhia Mola wao, kwa sababu ahadi ya Allah tabaraka wa taala haipingiki na wala haizuiliki, hakuna wa kuizuia ahadi yake.
Ya arhamar rahimin. Tunakuomba ututie katika hawa waliokuahidi kuwa watakuwa na msimamo hapa ardhini wa kukuridhisha, na msimamo huu hadi kufa. Allahumma amin. Kwa hiyo tunawaombea pia wale ambao wamepatwa na dharura mbalimbali, Allah warahisishie misukosuko yao ya kidunia iende vizuri, iwe ni kheri kwao, isiwe ni fitna kwao sote, ya rabbal alamin. Hadithi yetu 476. Wa an Khabbab ibn al-Aratti radiyallahu anhu qala هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نلتمس وجه الله تعالى، فوقع أجرنا على الله، فمنا من مات ولم يأكل من أجره شيئا، منهم مصعب بن عمير رضي الله عنه، قتل يوم أحد وترك نمرة، فكنا إذا غطينا بها رأسه بدت رجلاه، وإذا غطينا بها رجليه بدا رأسه، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه ونجعل على رجليه شيئا من الإذخر. ومنا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها أو يهدبها، متفق عليه. النمرة كساء ملون من صوف، وقوله أينعت أي نضجت وأدركت، وقوله يهدبها أو يهدبها بالفتح وضم الدال أو كسرها، يهدبها أو يهدبها، لغتان، أي يقطفها ويجنيها. وهذه استعارة لما فتح الله تعالى عليهم من الدنيا وتمكنوا فيها. Karibuni tena wapendwa wasikilizaji katika bustani iliyojaa vyakula na vinywaji vya nyoyo, sabuni za nyoyo, uzuri na usafi wa nyoyo na akili, na vile vile viwiliwili. Khabbab ibn al-Arat, an al-Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu. Huyu tutamtafuta vizuri habari zake, alikuwa katika masahaba muhimu sana, Allah mridhie. Alisema hajarna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulihama hijra. Hajarna, tulihama maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulihama tukatoka Maka kimbilia Madina kwa kuzinusuru nafsi zetu, hasa hasa dini yetu. Ni kitu gani tulichokifuata kule? Naltamisu wajha Allahi. Hawakuwa wamefuata chochote kule Madina au Yathrib kabla ya kuitwa Madina. Iliitwa Madina kwa kuwa Mtume salama alifurahishwa akapewa mji jina lake. Unaona watu wengi sana waliopita katika historia mbalimbali za nchi zao, kuna mahala maalumu, majumba maalumu, mitaa maalumu, miji maalumu, yani utasikia Livingstone sijui nini, mambo mengi sana. Na Mtume salama alipofika pale wakamkabidhi mji wote na jina likapewa Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Khababu radhiallahu anhu anasema tulikwenda kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah, na mfumo wa kuzungumza wanasema wajhullah, wajhullahi, wajhu ni uso, lakini katika kufahamisha kwamba yuabbaru bilbadhi wa yuradu bilkulli, linatamkwa tamko tu la kusema uso wa Allah, lakini anakusudiwa ni Allah yeye mzima ndiye alikusudiwa katika hijra hii, ila Allahi naam wa rasulihi. Watu walifanya hijra kwenda kwa Allah tabaraka wa taala na mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni lugha, sio Kiswahili chetu. Mimi naona katika Kiarabu kuna upana mkubwa sana. Bas fawaqaa ajruna ala Allahi, ujira wetu kidunia na kiimani na kimatendo yalipokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faminna man mata walam yakul min ajrihi shay'a. Vita vilivyoanza tu Badri na Uhudi na kadhalika, anasema miongoni mwetu kuna wale ambao walifariki mapema sana, kama huyu Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu. Kuna wale walikufa hawakustafidi, yani hawakuenjoy, hawakufanikiwa kuzipata zile neema khair za hapa ardhini. Miongoni mwa wale waliofariki mapema, anasema Khababu radhiallahu anhu, Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu kutila yauma Uhud, aliuawa katika vita vya pili vinaitwa Uhud, ule mlima ule, na hapo palitokea matatizo makubwa, mafundisho mengi kwa Waislamu na uongozi. Wale watakao utii uongozi ambao ni uongozi mwema, Allah jalla jalalu anawarahisishia kila jambo. Uongozi mwema lazima kuutii, na yule ambaye atakayeupinga uongozi mwema basi ni hasara tupu, hatofanikiwa. Na Uhudi vilikuwa ni vita vya mwaka wa tatu. Mwaka wa kwanza wameingia Madina, wa pili Badri ikatokea, mwaka wa tatu Uhudi, yani pale pale karibu na Madina. Alipofariki aliacha kitu kinaitwa wataraka namiratan, na namira aliacha kipande cha nguo. Lakini namira katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi sana, ila hapa kinakusudiwa kipande cha nguo ambacho kilichoshonwa katika sufi, kina rangi nyeupe na nyeusi. Sasa ikawaje ya Khabbab?
ibn al-Aratti. Fakunna, wakati wanamsitiri, idha ghattayna biha ra'sahu badat rijlahu, hali ya umaskini ilikuwa ngumu sana, tukimfunika usoni basi miguu inadhihirika. Wa idha ghattayna biha rijlaihi bada ra'suhu, na tukijaribu kufunika miguu yake basi uso unadhihirika. Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nughatti ra'sahu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha, na hili ni somo katika hali mbalimbali zaweza kuwatokea Waislamu, sio tu hadi wakati wa vita au matatizo kama haya. Watu wanaweza kuwa safarini, ikatokea hali wakafisha mtu hakuwa na nguo wala wao hawakuwa wametayarisha sanda. Imekuwa ni darsa na somo, ni vyema kufanya hivi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha waufunike uso wake, wanaj'ala ala rijlaihi shay'an min al-idhkhiri, na huku chini kwenye miguu wafunike kipande hiki kwa majani. Idhkhir ni majani yenye harufu nzuri, lakini vile vile kukikosekana idhkhir, majani yote yale yanaweza kutumiwa, yanayopatikana karibu pale yanaweza hata mchanga kama hakuna udongo waweza kumsitiri, ili mradi viungo vyake vya chini au vya juu visionekane. Hivyo wa minna man ainat lahu thamaratuhu fahuwa yahdubuha au yahdibuha, na miongoni mwetu tuliobaki hai kuna wengine tulifanikiwa kuyapata matunda, ngawira nyingi zilipatikana wakagawiwa, au zile zakati zaka za mali zile zilipatikana wakagawiwa, au zile jizya kama tunavyosema kila mara, wale waliokuwa chini ya himaya ya serikali ya Uislamu wanatoa chochote kinaitwa jizya kwa ajili ya kuwalindia nafsi zao na mali zao na familia zao. Hizi zote zikaitwa ni kheri na fadhila, wale waliobaki hai walizipata, na hasa ukhalifa wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu ilikuwa umepanua sana, na Uthman bin Affan radhiallahu anhu watu walipanua sana, yani walifungua miji mingi, ardhi kubwa kubwa sana. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Al-Bukhari na Muslim, wale wazee wetu kama kawaida yao, Allah awaridhie. Kwa hiyo hapa wanafasiri kidogo, wanasema annamiratu ni kisau mulawanun min sufin, kipande cha nguo kina rangi tofauti lakini katika sufi. Na vile vile namira anaweza kuwa ni mnyama mdogo, mwanamke, untha annamir. Naona zile wale wanyama wanaitwa chui, namira. Lakini hapa linalo tufasiria vizuri ni kauli ya kipande cha nguo. Wa qawluhu ainat, na tamko ainat maana yake kuiva, Nadajat au nadijat wa adrakat. Siku moja jamaa moja anaitwa Hajjaj ibn Yusuf alisikia katika wale magavana walikuwa wanatumikia familia ya Bani Umayya, basi alikwenda katika mji ulikuwa unasifika fujo fujo yani za kutaka kuleta matatizo, akasema kwenye mimbari, inni ara ruusa qad aynat wa hana qitafuha wa inni la sahibuha. Kwa muuaji sana, anawatahadharisha wale marevolutionaries wale watu wa mapinduzi, fujo fujo nyingi sana. Unaona kama yale yanapitika Irani sasa hivi au nchi zile za maandamano. Ambaye mimi ninaviona vichwa vishaiva viko tayari kukatwa, yani kama vile tunda liko tayari kukatwa na mimi ndiye nitakayevikata hivyo vichwa hivyo. Naam, kwa hiyo ainat ni kuiva. Wa qawluhu, na kauli yake yahdubuha au yahdubuha ni lugha mbili, lakini maana yake yaqtifuha kuchuma, wayajniha vile vile ni kuchuma. Wa hadhihi isti'aratu lima fataha Allahu ta'ala alayhim min ad-dunya wa tamakkanu fiha. Na huyu Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu anaonyesha namna gani Allah aliwanusuru hawa masahaba Mtume sallama waliobaki wakawa na umri mrefu wakafaulu katika baadhi ya mambo ya kidunia. Hili ndilo alikuwa anakusudia kulionyesha kwamba muhimu ni kufanya kazi ya Allah tabaraka wa taala, sio kukimbizana na kukusanya kusanya tu mpaka mtu unajua hapa kule Rwanda 94 kulikuwa mauaji ya halaiki kimbari. Sasa kulikuwa baadhi ya watu wengine wanakimbizana na kutafuta maduka, wenye nao wamekimbia au wameuawa, wao wanazoa bidhaa na biashara na nini na yote yani bidhaa zao. Jamaa mmoja akafungua nyumba yake akajaza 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 magodoro, akajaza vitu vingi sana mpaka unajua vitu vya bure bure navyo ni mtihani. Akajaza hadi mlangoni, yani hakuacha hata nafasi ya yeye kupenya, halafu afunge mlango, angenusurika. Basi jamaa huyo alikusanya akakusanya akakusanya mpaka nyumba ikajaa, mpaka yeye mwenyewe akakosa namna ya kuingia, wakamkuta mbele ya mlango, wakamuia hapo hapo mlangoni. Mtihani nafsi ya binadamu, jamma watuhibbuna almala hubban jamma. Sisi tunapenda mali sana, mapenzi makubwa, yani kuliko hata kujipenda sisi wenyewe. Sasa Uislamu unatuwekea control. Si vizuri Waislamu kukusanya tu, kukusanya kukusanya mpaka inatisha. Naam, hadi hapa naona maana imekuwa nzuri eh? Tamakanu fiha. Naam, tunakwenda kwenye hadithi ya 478. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu.
Sheikh Salim, hadithi yetu 477. Barakallahu fik.
Kweli? Naam, shukran. Iko ndogo ndogo, yani hadithi ndogo ndogo sizioni vizuri, napenda hizi kubwa kubwa hizi. Naam, 477. Wa an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha sharbata ma.
Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Allah tabaraka wa taala alitoa mfano katika surati al-Baqara akasema, a'udhu billahi minash rajim, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha ila akhir al-aya. Hakika Allah hastahi kutoa mfano wa kiumbe kidogo sana kinachodharauliwa na kupuuzwa na watu au kikubwa, lakini hapa akasema ba'udha, mbu. Sasa tukisema mbu, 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 mbu kitu gani sasa mbu? Mbu anakuja kufanya nini katika uwanja wetu wa kututahadharisha? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anarudi tena na anasema lau rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Sahih. Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi Allah amridhi alisema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema lau kanat dunya, hii dunia ingelikuwa ta'dilu inda Allahi, ina thamani, ina uzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ya duniani haya kama ubawa wa mbu. Ubawa ziko mbawa mbili, lakini hapa sio zote mbili, yani ingekuwa mbili ingekuwa dunia na thamani. Basi ubawa tu mmoja, hebu uchukue uweke kwenye mzani, utapata kilo ngapi? Subhanallah. Ma saqa kafiri, yani Allah asingemnywesha, asingemjaalia kafiri kupata kibaba cha maji, sharbata ma, kafiri asingepata kutoka katika dunia hii, kwa sababu ni mpinzani wa Allah tabaraka wa taala, mbishi, mficha haki, hana thamani huyo kiumbe. Lakini makafiri wanapata kama vile vile watu wengine, na Allah tabaraka wa taala anawaruzuku wote, anawaruzuku wote wenye kumwamini na wasiotaka. Huu ni mfano kwa sisi wanadamu kuwa wastaarabu, kwa sababu mtu mstaarabu haweki moyoni matatizo ya wengine au yake mwenyewe, fujo nini, rabsha, chuki, husda nini. Yani hata ukiudhiwa ukajitahidi kabisa kuyachukua maudhi yale ukayatia pembeni, hapana kuyatia moyoni, pembeni yako. Kusahau si rahisi, lakini moyo wako safi kwamba never mind, akiniyotaka radhi na msamaha nitamsamehe, na kama hakunitaka msamaha basi okay, kwa Allah jalla jalaluhu kuna malipo. Kauli njema ina malipo, kauli mbaya ina malipo. Si ndio Allah ametuambia billahi rajim, faman yamal mithqala dharratin khairan yara, sawa na punja ya ulezi, atakayetenda mema atayapata na atakayetenda mabaya atayapata. Kusema vile vile kabla ya mtu hajafa atubie, huyo insha Allah Allah atamsamehe. Kwa hiyo hadithi hii imesahihishwa na Imamu Tirmidhi na akasema rahimahullah taala, hadithun hasanun sahihun. Somo letu sio la sayansi, lakini kama Allah anavyotulazimisha Kutadabbar, yani kufikiri kila tamko alilotumia Allah katika Qur'ani, kila kiumbe alichokiumba Allah akakisema ndani ya Qur'ani kama mfano. Wenye juhudi za kutaka kuingia ndani lazima waingie katika deep, yani undani wa hiyo hali, si bure. Ni Allah Rabbul Alamin, alimun khabirun, ha? Yani habari ya kila kitu ambacho sisi hatujui. Akitupatia mfano ni ishara ya kufanya tufanye utafiti. Baadhi ya watafiti wakajitahidi wakasema, pamoja na udogo wake yule mbu ana maajabu yake, kama vile vile nyuki ha? Na wanyama wengine na wadudu wengine. Sasa huyu ni hashara. Hashara kwa Kiswahili sijui inaitwaje hashara, yani utu tuvidudu tu kurukaruka utu, nisaidieni ile neno kama nzi, mdudu, ni mdudu labda nipate zaidi. Sawa, wadudu ni wengi, hata nzi ni mdudu, nyuki mdudu, na wengine sa wanarukaruka. Basi huyu alifanyiwa utafiti maalum na baadhi ya wanasayansi, vipi baudha kitu kama haka tu, lakini kana maajabu, kakimdunga mtu kama kale kana kake. Unajua tuliambiwa kwamba zile mbu zinazoleta fujo kelele sana ni wanawake, yani zile dike tupu zile, dume kimya kimya tu, halafu zile dike ndio zinabeba sumu ya malaria. Virusi vya malaria vinabebwa na wale kina dada wale. Kina dada si mimi, mtanisame. Mimi nazungumza wanavyotuambia wataalamu wetu baada ya utafiti. Sasa wakati wa taa hivi mbu anapata tabu, wakati wa kiza mbu anafurahi, alafu anapata harufu ya mwanadamu na anamfuata, kisha anakwenda kutafuta chakula, ima atamtapikia mle ndani ule, Allah tukinge na matatizo yake. Sumu, damu kazitoa huko zina sumu, analeta kwa huyo, anatia. Asubuhi anaamka anatetemeka na homa kali na nini, au anavuta. Lakini kwanza amejuaje kama kule mita 5, 10, 20 katika chumba kile kuna mtu? Allah alimjalia antena, kama mnavyoangalia watu wengine wana vyuma wanatafuta madini, akipita tu kile chuma kina namna fulani kinapiga kelele, kinapiga sauti fulani, hey, hapa kuna madini hapa. Na mbu hivyo hivyo anayo mitambo inamfahamisha harufu ya mwanadamu, yuko wapi, na inakwenda, halafu inatua. Sasa wanasema mbu yao wenyewe, mwanamke yule, mbu mwanamke yule, walimchunguza wakakuta na kiasi cha macho tu 48, macho tu, sio macho mawili kama sisi. Hebu angalieni haya, huyu huyu kwenye mdomo wake kuna silaha nyingi, visu, sindano, kama vile ni dokta wa operation huyo mbu. Msiniulizi kwa nini Allah alichagua mwanamke. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sijui na sijaona kwa hekima gani au kwa nini. Haya ni maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Wanakwambia laha fi famiha aliyati mutatawira, anazo silaha visu na sindano vyote vile, akitaka kumdunga mtu kwanza anamwagia kama vile mnaona dawa zile za ganzi kwa watu wanaofanyiwa maoperation, kiwango ambacho akidunga sindano hamna wasiwasi, yeye hajui huyu mwanadamu hajui namna. Lakini sasa yule mbu naye vile vile, subhanallah. Nafikiri hawa watu waliofanya utafiti ndio walifikiria sasa tukimfanya mtu operation tutafanyaje? Lazima tumsinzilishe asinzie vizuri, au pale tunapopata kupachuna pale tupaufunike pasiwi na maumivu. Sasa operation ni mtihani mkubwa, Allah tunusuru na operation. Ni mambo mengi sana. Ala kuli hali tuendelee na hadithi, ni mengi sana. Hadithi hii imesha tangulia katika milango mingi na wazee wetu hapa Tirmidhi katika kitabu chake cha hadithi aliweka babu zuhdi fi zuhdi, utaikuta kule. Na hapa lau kanat dunya taadilu, kuna upokezi mwingine unasema tazinu, yani uzito wa mbu. Bas hadithi ya 478, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما ومتعلما. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Abu Hurairah radhiallahu anhu katupokelea haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, sami'tu, lilimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, ala, jamani sikilizeni, inna dunya mal'unatun, hakika dunia imewekwa mbali na rahma za Allah. Maana yake kitu kilicholaniwa kiko mbali na rahma za Allah. Mal'unun ma fiha, na vyote vilivyomo vimelaaniwa, viko na hatari, illa isipokuwa dhikrallahi, utajo mwingi, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Anayemtaja Allah amekuwa katika neema, ameepukana na misukosuko ya dunia. Wama walahu, na yale yanayofanana na dhikrullahi, matendo mema mengi sana, maneno mengi dawa nini, kusaidiana kwa mikono na nini, kwenda kule wanakofanya kazi za kheri na wewe unashiriki, yani dhikrallahi nama wama wala. Na vile vile wa alim, alim hayumo katika ile laana, alim wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wale ambao wanasoma na wanatumia ilmu za kuwanufaisha watu, hapana za kudhuru watu. Tulishazungumza hapa kama mfano uchawi ni haram kusoma uchawi. Wale malaika walioambia sisi ni fitna fala takfur, msithubutu kusoma uchawi kwetu. Uchawi ni fitna na mtakufuru ikiwa mtasoma uchawi. Kwa hiyo watu wote machawi mawanga na nani wanasoma elimu mbaya, wako malunin kwa sababu sio ilmu ya khair. Sasa Allah alisaidia hapa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba dunia ndio ulimwengu wetu huu. Watu wengi hawajui kwamba kwenda pembeni ya halali, pembeni ya sheria katika maisha na kutenda maovu ni kulaaniwa. Hii ni fatwa mpya tumeifahamu. Kuna watu hawajui kwamba kuwa katika dunia kiwango hiki cha kuyaona maovu ndio safi, ndio njia yao, ndio tabia zao. Walikuwa wajua kama ni kulaaniwa. Kwa hiyo kila yeyote anamjua rafiki yake, ndugu yake, nani, ampe nasaha hizi. Bwana, achana na mambo hayo, huko ni kwa sheitani. Shetani ndiye aliyefukuzwa katika rahma za Allah. Wewe bwana umeumbwa kwa ajili ya ibada, achana na uchafu na ushenzi na maovu, la sivyo ukifa katika hali hiyo bwana, wewe umelaaniwa, hauna kheri utakazozikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Naam, hadithi ya 479. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. والحديث رواه الترمذي في الزهد في باب لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا. Hapa naona hatuna tafsiri huko kwenu eh? Huko kwenu hamna tafsiri ya baadhi ya matamko haya tattakhidhu na dhai'a fatarghabu, lakini wacha nikupeni kidogo, sababu ni vizuri tupeane, japokuwa huko hamkupewa. Abdullah ibn Mas'udi, Allah mridhie, niliwahi kukuambieni kwamba huyu sahaba, masahaba, baadhi ya masahaba walikuwa wanamchezea shere, yani wakimwangalia miguu yake midogo, miundi yake ilikuwa membamba sana, midogo. Siku moja akakasirika bana, akamshtakia sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alayhi yeyote yule atakayefanya istizai sukhria, mzaha, akaleta mzaha na miguu ya huyu Abdullah, hajui kama miguu yake huyu ni mizito yaum alqiyamati itakuwa mizito miguu yake. Sasa kila sahaba alikuwa yuko na wakati fulani wa kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikifikia kushtakia Mtume sallallahu alikuwa kama vile kaka, baba, si baba kiimani, lakini kuna wengine alikuwa anaweza kuwazaa. Sasa watoto wake walikuwa wameshakuwa wakubwa. Angalia Fatma binti yake radhiallahu anha alikuwa ameshaolewa na Bwana Ali radhiallahu anhu. Je, wale walikuwa shaolewa huko nyuma kina Ruqayya, kabla Ruqayya na Umm Kulthum radhiallahu anha, huko Zainab huko alikuwa shaolewa huko nyuma, no? Kwa hiyo alikuwa kama kuna vijana wengine masahaba walikuwa kama vijana wake kwa kuzaa, wengine wadogo kwa miaka hivyo, na wengine walikuwa wakubwa, lakini si wengi, kwa sababu vijana wa shujaa hao walikuwa wengi sana. Basi Ar-Rasul sallallahu anasema la tattakhidhu day'ata fatarghabu fi dunya. Tamko ad-day'a utakuta lina maana. Maana ya kwanza ni al-aqar. Aqar, nyumba nzuri ya kawaida. Na katika waandishi wa lugha ya Kiarabu wanasema day'atu rajuli ma yakunu minhu ma'ashuhu kasanaati watijara wa ziraa. Dai'a, nyumba, mtu anaweza akaishi maisha ya kawaida ya wastani, sio vila wala ghorofa kubwa kubwa na nini. Kama vile vile kitu kinachomhusu mtu katika biashara, sasa biashara za fulani hizi, au kiwanda cha fulani au shamba la fulani.
Fatarghabu fi dunya ay fi salahiha fatanshaghilu bidhalika an salahi al-akhirati, yani watu wasishughuliki majumba. Kuna jamaa yangu mmoja hapa ana nyumba ngapi Burundi, ana nyumba Tanzania, ana nyumba Kongo, ana majumba. Yeye yuko zake hapa, haishi katika nyumba hata moja. Yani anawaachia wale watakuja baada yake akifariki, lakini hisabu zitakuwa ni kwake. Kila halali ni hisabu na haramu ni adhabu. Tujitahidi tuwe watu wa kwenda na kiwastani wastani, ndio busara, ndio hekima, ndio kufanikisha katika maisha yetu ya dunia na huko akhera. Naam, tunaendelea na hadithi yetu ya 480. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نعالج خصا لنا، فقال: ما هذا؟ فقلنا: قد وهى فنحن نصلحه. فقال: ما أرى الأمر إلا أعجل من ذلك. رواه أبو داود والترمذي بإسناد البخاري ومسلم. وقال الترمذي رحمهم الله تعالى: حديث حسن صحيح. Abdullah bin Amri bin al-Asi, baba na mtoto wote masahaba Allah waridhie, anazungumza siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akapita akatuona tuko tunatengeneza tengeneza kijumba kijumba hivi, yani kama vile zamani, unajua simenti zilikuwa hamna, ilikuwa kufyatua matofali au kujenga kwa matope na nini, ndio khuswa, yani kijumba cha namna hiyo. Na kwetu kule vijijini kunakuwa majumba yako na wamepiga tu tope tope na miti, alafu kunakuwa kuna matundu ndani ya kuta kuta zote zile, mtu akiwa nje anaweza akaona yale matundu. Sasa anasema hicho kijumba chao ya Abdullah anasema kadewaha kilikuwa kimeanza kutoboka zaidi na kuzeheka zaidi, lakini Ar-Rasul sasa aliwauliza, qala ma hadha, mnafanya nini? Faqulna, tukamjibu qad waha fanahnu nuslihuhu, kisha zeheka sana hiki kijumba chetu hiki cha matope hiki, nasi tunakirudia rudia viraka viraka, tunajaribu kukitengeneza vizuri. Faqal, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ara al-amra illa ajala min dhalika, mimi naona kwamba munayatenda ni zaidi kuliko yale munayoyafanya. Manake mauti yatakayokukatazeni kuendelea munatengeneza tengeneza vitu vya dunia kama hivyo, yako haraka sana kukuondoeni katika ulimwengu huu. Halafu munaweza mkashughulika sana na kutengeneza majumba mkasahau akhera. Ma ara al-amra illa ajala min dhalika. Imamu Tirmidhi na Abu Daudi kabla yake, wote wawili hawa walitumia ule mkufu tunaita au kufuatana kwa mnyororo wa wale waliopokea hadithi hii, walichukua mnyororo wa Imamu al-Bukhari na Muslim, ikawa hadithi yao imekuwa na nguvu zaidi, ikawa hasanun kwa wao na sahihun kwa wazee wale al-Bukhari na Muslimun. Hiyo ndio maana ya hili tamko biisnadi al-Bukhari, japokuwa Imamu al-Bukhari na Muslim rahimahumullah hawakuipitisha wao moja kwa moja, lakini walisahihisha kwamba watu walikuwa katika kuipokea ile hadithi watu wazuri sana, wacha Mungu, watu wa hifdhi, watu wa nidhamu. Naam, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri eh? Hadithi nyepesi, sio nzito nzito, sio ngumu ngumu. Mashaallah, tabarakallah. Hadithi ya 800 na 481, afwan. Wa an Ka'b ibn Iyad radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummati almal. Rawahu Tirmidhi qala hadithun hasanun sahih. Huyu Ka'bu ibn Iyad, Allah muiradhi, alisema kwamba radhi za Allah zimwendee, alipokea kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, yeye akamsikia, anasema nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema inna likulli ummatin fitnatan, wallahi kila umma kabla yetu huko nyuma, kila ummati ulikuwa na fitna zake. Ehe, wakwako ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akasema wa fitnatu ummati, na fitna za umati wangu almal. Dunia imefunguka kama tunavyosema kila siku. Petroli haikuwepo katika zama zile za mitume wengine, madini mengi, gesi, si nini, vitu vingi sana. Watu wamegundua, wanagundua miti, majani, utajiri mwingi sana. Sasa mali ndio fitna kubwa ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tujitahidi tutafute mali na tahadhari. Mali tuzitafute kwa miguu yetu na mikono, zikae mbele yetu, zisikae katika nyoyo zetu, zikae katika mikono, zisikae katika nyoyo. Kwa sababu zikienda katika nyoyo, mali ni harat, ni hatari sana, mali ni hatari. Watu walikuwa maskini, wana ibada zote wanatimiza na nini, kupata tu mali kidogo tayari wamevuka mipaka. Wanakuwa waonekani tena. Wewe fulani, mbona siku hizi hatukuone? Ah bana, mimi niko busy siku hizi bana. Hatari sana. Na hadithi zilizobaki hapa, samahani, nilisahau kuchomeka umeme, naona kompyuta inaniomba umeme. Bismillah. Naam. Bado dakika ngapi? Kwa sababu hapa hii imefutika kidogo kwa sababu imepungua umeme mpaka naam. Naam, bado dakika 6. Tunaweza tukasoma hadithi nyingine, hadithi ya 482. Tunakaribia mwisho wa mlango, bado hadithi kama mbili tatu, tuingie katika mlango mwingine na bustani mpya. An Abi Umair wa yuqalu Abu Abdullah wa yuqalu Abu Layla Uthman ibn Affan radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa libni adama haqqun fi siwa hadhihi al-khisal baytun yaskunuhu Wa thawbun yuwari auratahu wa jilfu lkhubzi walma. Rawahu Tirmidhi qala hadithun sahih. Qala Tirmidhi samitu Aba Dauda Sulaiman bn Salim al-Balkhiya yaqulu samitu an-Nadra bn Shumayl yaqulu aljilfu alkhubzu laysa ma'ahu idam. Uthman ibn Affan akiitwa Baba Amri na mara Baba Abdillahi mara Baba Laila. Huyu ni khalifa watatu, hatumzoei katika hadithi. Alikuwa katika wale masahaba waliokuwa wanazungumza kwa uchache sana. Radhiallahu anhu, khalifa watatu huyu. Anna nabia, alipokea kwamba nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, qala laysa libni adama haqqun fi siwa hadhihi alkhisal, mwanadamu hana haki katika ulimwengu huu ila haya mambo yafuatayo: baitun yaskunuhum, nyumba moja ya yeye kuishi ndani yake; wa thawbun yuwari auratahu, na nguo inamstiri, inastiri kiwiliwili chake; wa jilfu lkhubzi walma, na kipande cha mkate japo mkavu na maji. Haya mambo matatu yani ndio muhimu: chakula na nguo na nyumba inayomstiri mtu inaitwa kwake. Na Imamu Tirmidhi akasema ni hadithi sahihi, na alisikia baadhi ya waulama wakiwemo Suleimani huyu Daud, anasema samitu Aba Daud, Abu Daud alikuwa anasema Suleimani jina lake Ibn Salim al-Balkhia, eti kwamba katika kufasiri aljilfu, yani alkhubzu laysa ma'ahu idam, ni mkate mkavu usiokuwa na supu. Lakini Mtume sallam alikuwa anapenda sana kuwaambia masahaba wake, atakayepika supu basi ajaze maji mengi, supu iwe nyingi, huenda kukapita mtu ana njaa akapata riski. Huwa ghalidhul alkhubzi, na ni mkate mzito. Kila watu na mila zao. Kuna wale Wapakistani Wahindi wanapiga kwenye ukuta wanatoa chapati chepesi, na wengine wanaweka katika tanur wanatoa mkate mkubwa mzito. Hivi ndivyo ambavyo tumefanikiwa kwa leo. Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe tumepata mengi ya kutufidisha kuijua dunia yetu na nini tunafaa kuchukua katika dunia yetu, na hatari ya watu wenye kupenda sana dunia, na kwamba dunia ni adui, mali ni adui, kila kitu ni adui, ila mambo yaliyokuwa ndani yake ucha Mungu. Tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kila mara tuwe watu wema wanaosikia mema na kuyafuata, wanasikia maovu na kuyaepuka. Hivi ndivyo Muislamu anafaa kuwa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Hivi ndivyo ninakuombeni na nyinyi. Kama kuna swali, karibuni dakika moja. Barakallahu fikum. Naam, naona mkono umeshainuka, fungua maiki yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, nina maswali mawili. Nilikuwa nazungumzia mtu kuipa nyongo dunia, akawa akasema mimi sitaki kulala kwenye kitanda, kwenye godoro, nataka kulala chini.
Naam.
Hii inafaa katika dini? Anasema mimi naipuuza dunia, nalala chini.
Kama hadhuriki inaruhusiwa.
Na swali langu la pili, shekhe, vipi hukumu ya mtu ambaye anachukua anasali magharibi kisha anachanga na ishai kwa kuhofia asije akapumbazika akaacha kusali la ishai?
Naam.
Ina maana sala zake ni wasiwasi huyo, hawezi kuchanga changa bila lazima. Japo kuna ruhusa moja katika ruhusa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanasema ilikuwa inatokea anaweza akachanga sala, lakini si mara nyingi, sababu la sivyo sala zote na vipindi vyote vitaharibika. Hizo ni fursa chache sana kwa mtu, pengine anaweza kuwa ameumwa, amekunywa dawa labda adhuhuri na alasiri anachanga, au magharibi na isha anachanga. Sio kila siku eh. Sala tano nyakati zake ni maalum. Allah anasema wa aqimi salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Simamisheni sala, hakika sala zinazo nyakati maalum. Allah aliweka taimu hizo na Mtume sallallahu alayhi wasallam akazibainisha.
Naam Sheikh, alafu swali la mwisho, mathalan yaumul qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pindi iko anafanyia watu hisabu, nasikia kwamba jambo la kwanza ataanza kufanyia hesabu ni sala. Sala yako itengamana, mambo yako yote atatengamana. Mathalan umefeli kwenye sala, kisha ukajikuta labda kwenye saumu ulikuwa tik, uko vizuri, ulikuwa na saumu nyingi, na tunaambiwa yule atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Allah atamkinga na moto muda wa miaka kama 70,000. Sasa vipi kuhusu saumu yako, kuhusu hija yako, sadaka yako, hivyo vitakusaidia kwenye hisabu, kwenye mizani?
Sisi tunachukua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoyasema.
Amesemaje?
Alisema atakayefufuka, wote tutakaofufuka pale, swala itakuwa ndio swali la kwanza. Swala ikiwa nzuri na matendo mengine yataingia katika uzuri kutokana na jinsi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anaamua, lakini ana hapo swala ni la kwanza. Sala ikiharibika na matendo mengine yanaharibika.
Naam, barakallahu fik.
Ahlan wa sahlan, amina.
Shukran.
Afwan.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa barakatuh.
Na mimi leo na swala. Na swala langu kutokana na jana katika hadithi ya 472 kuhusu kupokewa zawadi na kuwa kuombaomba, yaani ya jirani leo kaomba chumvi, kesho na jirani atakuja kuomba nini.
Marhaba, marhaba. Naam.
Sasa swala langu liko hivi, mimi na jirani yangu tuna tabia ya kupelekeana chakula, huyu anampelekea huyu, anampelekea huyu.
Naam. Naam.
Sisemi uongo, nimefanya tamaa siku nyingine naona uvivu wa kupika, nategemea sijui jirani ataniletea leo, sijui vipi, ndo tabia mbaya au vipi?
Allah. Hapana, unajua hayo ni mazoea baina yenu, na mazoea hayo yameleta undugu. Si kwamba unamkera wala yeye anakukera.
Naam. Hatuombani, unasikia tu mlango unagongwa na kuja sahani.
Hayo ni mazoea mazuri. Rasul sallallahu alaihi wasallam alishatuambia tahadu tahabu, peaneni zawadi mpendane. Ni jirani mwema. Kwa hiyo unajifeel kwako naye anajifeel kwake, anajihisi hivyo, sawa? Yani mapenzi tu, wala sio kwamba mtu anakera.
Naam.
Shukran.
Lakini unafanya tamaa.
Sio tamaa, kwa sababu mtu anakuwa na tabia zake.
Naam.
Hiyo tabia mbaya ndio inapigwa vita hapa.
Naam, kweli.
Kama si tabia ya mtu, dharura zimetokea. Hata maulama wametuambia katika ilmu ya fiqhi, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, yani dharura wakati mwingine zinaweza zikahalalisha baadhi ya yale yalikuwa yanakera kera, yani yanaudhiudhi. Yalikuwa yamekatazwa, lakini kwa dharura hivi tayari. Lakini si tabia ya mtu,
Sio mbaya.
Si mbaya.
Okay, asante sana.
Allah abariki. Allah abariki. Naam.
Asante.
Allah abariki. Amin. Tumemaliza eh?
Dua tena inshallah kesho kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Karibu.
Asante, shukran. Nashukuru Sheikh kwa mawaidha mazuri unayotupa kila siku.
Marhaba.
Mwenyezi Mungu akujaze afya na kujalie pepo yake.
Amina, sote sote, na nyinyi pia wenye kusikiliza na kusoma, tunapenda kusomeshana.
Ya Amina Rabbi.
Ni wajibu wetu.
Nilikuwa na swali. Swali langu ni hivi, yaani kwa mfano kama mtu ameniahidi na kwamba umesema ahadi ni deni,
Naam. Naam. Amekuahidi.
ahidi ikabidi mimi mdai na mdai kabisa mpaka namkosesha amani.
Naam. Allahu akbar. Aha. Hukumu yake ni nini? Naam. Maiki imekwenda wapi?
Ndio nilikuwa nataka kuuliza sasa, mimi hapo nakosea au ni haki yangu? Maana ahadi ni deni.
Kwa kweli mithali hiyo unajua mtu anapojitolea mwenyewe kauli akaahidi kweli kisha jifunga kamba, aya zinamlazimisha kutimiza ahadi yake, hasa hasa ahadi nzuri. Kwa sababu umezungumza ahadi, kuna ahadi mbaya. Ahadi mbaya hapana, ni kama nadhiri mbaya, haramu kabisa kunadhiri mimi nikikutana fulani nitamkata mguu. Sio vizuri. Lakini mtu anatoa ahadi, nitakununulia sijui kuku, Anaona kama viatu vyako vimezeeka, anasema nitakununulia kiatu. Mimi naamini aliyasema kwa mapenzi, kwa sababu bakhili hatoi ahadi. Labda akiwa amezidiwa kweli na pressure. Sasa huyu akiwa ametoa ahadi alafu hajaitimiza, amechukua muda, usimkeri, kwa sababu huenda alikuahidi katika hali ilikuwa nzuri mfukoni mwake yani, lakini ghafla kukatokea misukosuko ikaharibu mipangilio yake. Sawa, mimi najitahidi tu kunepanepa, lakini Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, timizeni ahadi zenu, iwe ndogo kubwa, chache nyingi, utajifunga kamba tu, labda urudi kwa yule uliyemwahidi, dadangu, kakaangu, mimi kwa kweli mambo magumu. Kwa hiyo usitegemee kama sasa hivi mimi naweza nikatimiza ahadi yangu. Lazima ustaarabu uwe utumike. Na kama hakukuambia chochote, we mpe tu, mkabidhi Allah, huenda siku atafanikiwa insha Allah, atakupatia na atatimiza ahadi yake, wallahu alam. Lakini sio kumtia pressure. Mwisho itakuwa kama deni. Hicho Kiswahili tu ahadi ni deni, kimetokana na fahamu ya kwamba lazima mtu anapoahidi atimize, lazima. Na mtu anapokuwa hajioni vizuri, haamini yale aliona kwamba akiahidi atatimiza, anakaa kimya, kanusurika. Lakini moyoni mwake mubakie ule wema, siku atafanikiwa au akafanikisha, atatimiza tu. Ana hodi hodi, jamani, karibu mimi dadangu au kakangu, siku nyingi nimeahidi moyoni mwangu kwamba nikifanikiwa jambo fulani mimi nitakutimizia. Unaona hapo ni surprise inakuja vizuri, yani raha, haikukutia wewe pressure wala haikumtia yeye pressure. Wallahu almusta'an. Nafikiri nimejibu.
Shukran sana Sheikh.
Ahlan wa sahlan. Allah anatujalia kila mara tu kufanikisha majibu ni kazi ngumu sana, sio rahisi. Haya, audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Rab, ya Rab, tunakuomba usijazi dunia katika nyoyo zetu, katika mawazo yetu, katika maneno yetu, katika matendo yetu. Tuwekee akhera mbele yetu na dunia weka nyuma yetu. Ya Rabbi, tunakuomba sisi na vizazi vyetu, ndugu wema, marafiki wema wote, ya Rabbi, kama ulivyotukutanisha hapa ulimwenguni kwa ajili ya imani na matendo mema, tukutanishe peponi katika starehe zako za milele. Tunakuomba ya Rabbi, tusamee yote tuliyokusudia na yale tusiyoyakusudia. Ulituumba madhaifu, tunakuomba kama vile mitume wako na manabii walikuomba uwasamee kwa wasamee papo hapo, nasi tunakuomba Rabbi msamaha na maghfira, utusamee hapo hapo ya Rabbil Alamin. Na hivyo tunakuomba tukinge na maovu madogo na makubwa, yale tunaweza kuyakimbia tuyakimbie, yale yatakayotufuata tunusuru nayo ya Rabbil Alamin. Wewe ndiye mwenye nguvu zote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.